Kwanza. Habari za jioni ndugu zangu wapendwa, karibuni sana. Siku ya leo mimi kwa upande wangu ninaamini ni siku ya baraka kwangu, na hizi baraka hazijaanza jana wala juzi. Hizi baraka zilianza siku ambapo mtu wa kwanza alikuja kukuambia kuhusiana na hii habari, akakukutanisha na jamii kubwa ya Achievers International, ambayo jamii ya Achievers International kwa kweli imeundwa na watu ambao ninawaamini mimi kutoka moyoni. Ninawaamini watu ambao mimi ninawaamini. Naweza nikawa recommend kokote. Ni watu ambayo wana uelewa mkubwa, kwanza upeo kichwani wako vizuri, lakini ni watu ambao wana tabia njema, na kinachofanyika hapa ni upendo mkubwa. Hizi nondo tungekuwa tunaamua kulipisha haya makundi yote yanayokuwa yanatufuata hapa, lakini tunatoa nondo nzito, nondo ambazo ni siri, watu wanazitoa kwa kodi. Nendeni mkafuatilie watu wote ambao wanafundisha hivi vitu. Anaongea vitu vizuri, alafu anaficha, anaambiwa usubscribe, ukasubscribe katika nani yao, ulipe, ndio hapo sasa wakupe vilinki. Inabidi usubscribe $1,000, dola ngapi, ndio uende ukapate, kwa sababu hakuna mtu anayesoma akufundishe bure. Kwa hiyo vitu mnavyovipata hivi ni klasi kubwa. Na kwa nini tunawapatia? Tunawapatia kwa sababu tunataka jamii hii iweze ikafanikiwa. Yaani sisi na jamii tufanikiwe. Ni kama wito yani ni zaidi ya pesa, ni wito. Ndio maana tunawapa. Lakini hatujaishia kuwapa. Tunawaambia mtapataje, sio kuwaambia, tunafanya pamoja. Pamoja sisi na viongozi wetu wote tunafanya pamoja. Sasa leo nataka ni connect. Kwanza nitawaambia kitu ambacho nilishawaambia siku nyingi, alafu nikimaliza naenda naongea vitu viwili. Cha kwanza nitaongelea Freedom 12, alafu cha pili nitawaambia ile hela ambayo niliwaonyesha jana hii hapa. Ngoja niwaonyesheni hela niliwaonyesha jana hii hapa. Jana niliishia hapa. Ngoja nitafute ile notes hii hapa. Jana tulishia hapa. Jana tulishia hapa na nikapiga hesabu kwamba kilichofanyika hapa, nilivyokusanya hizi material hapa, ndivyo ambavyo muda wa cryptocurrency zikishuka ndicho tutakachofanya. Hicho hicho tutakuwa tuna cryptocurrency kama 10. Huu ni mfano tu, nimechukua tu randomly. Sasa ukiangalia hii hapa, tuangalie tu token ambazo zimeperform kuanzia Januari mpaka Disemba. Bitcoin Januari ilikuwa inauzwa $29,000. Hiyo ni baada ya halving, miezi 6 baada ya halving hii hapa. Disemba ikafika 49,000. Ndani ya mwaka mmoja imepanda kwa asilimia 69. Ethereum Januari ilikuwa 730. Disemba ilikuwa $4,000. Imepanda asilimia 448. Binance BNB ilikuwa 34. Disemba ilikuwa 535, imepanda asilimia 1462. Cardano ilikuwa ni 0.18.
Ndani ya mwaka mmoja imefika Disemba ilikuwa ni 1.35, ilikuwa ni dola imepanda kwa asilimia 650. Umeona? Doti Polkadot ilikuwa dola 8 ikapanda dola 26, asilimia 227. Solana dola 1 ikapanda ikafika dola 185, asilimia 9,965. Terra Luna hii ilikuwa ni 0.65 ikafika dola 97, asilimia 14,800 hivyo. Hizi ni mifano tu ambayo nimekupa kwamba yani ni cryptocurrency zote karibia zote ambazo sio za kiuniuni huwa zinapanda, huwa zinapanda. Hizi ilikuwa ni wakati wa halving na all time high. Bitcoin ilikuwa dola 8,000 ikapanda mpaka dola 69,000. Ethereum ilikuwa dola 188 ikapanda dola 4,900. BNB ilikuwa dola 15 ikapanda dola 680. Cardano ilikuwa dola 0.047 ikapanda 2.9. Doge ilikuwa 0.0025 ikapanda 0.73. Tron ilikuwa 0.014 ikapanda 0.16. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuelewa. Sasa hii hapa ni kodi ya halving. Kodi ya halving. Hii hapa ni kodi ya halving. Hii hapa ni kodi ya halving. Kodi. Kodi, si mnaelewa kodi? Tuliwaambia hata kwenye Forsage, si tunaingiaga kule tunaiangalia ile kodi ya Forsage. Kodi ya halving hii hapa, nenda kaingia kwenye GIST, GitHub. Kodi yake ipo pale bitcoin halving.cpp. Hii hapa ndio kodi. Hii kodi ziliandikwa na Satoshi Nakamoto, zipo katika blockchain. Inakwambia hivi, hii inter int sijui ni nini, mimi sijui haya mambo. Halving is equal to n8 kugawia consensus pumps dot subsidiary subsidy halving interval force block reward to zero when right shift is under undefined if halving is greater than 64 return. Common hii hayo mimi siyaelewi, lakini ninachojua ni kodi ambayo hakuna mtu wa kuibadilisha. Hiyo kodi hakuna mtu wa kuibadilisha. Kwa hiyo halving itakuwepo. Halving itakuwepo au haitakuwepo? Vya una uhakika itakuwepo au ipo. Yaani kitu ambacho na uhakika nayo ipo, kwa sababu kodi yake hakuna mtu wa kuibadilisha na ipo. Sasa weka pembeni hiyo. Hiyo weka pembeni. Kuna watu huwa wanafikiria, kuna watu huwa wanafikiria hivi eti ukinunua cryptocurrency ndio inakuwa hivi, unapanda Safari ya Bitcoin iko hivi, safari ya cryptocurrency inapanda, kanaweza kanajicorrect, kanaweza kakashuka, kakishuka ukauza hapa, unakuwa umeimisi hii, itapanda. Yaani kiuza tu zinajicorrect, usiogope, kuwa na uvumilivu, tulia. Ukiuza hapa itarudi hapa, itaenda itaenda, itajirecollect. Ikifika hapa inaweza ikashangaa lidipu likubwa. We tulia, hiyo safari hiyo ndio safari ndio inaenda. Hata mapigo ya moyo hayako straight. Daktari akikuta mapigo ya moyo tu yako hivi, anajua huyu mtu kadedi. Mapigo ya moyo yanapanda yanashuka, yanapanda yanashuka, yanapanda yanashuka. Ndio hivyo, uchumi wowote unapanda unashuka, unapanda unashuka. Hata binadamu, yani kila kitu kinapanda kinashuka. Kwa hiyo maana yake, lakini mwisho wa siku hapa utafika hapa. Kwa ukilinganisha ulipotokea, ngoja nichore hapa. Okay. Ukiangalia ulipotokea hapa, ulitokea hapa.
Ukilinganisha na ulipofika hapa. Hapa. Kwa hiyo ulitokea hapa, hela ikapanda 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 ikapanda. Ikifika mwishoni utakuwa hapa. Ukiuza hapa wewe unajidai wewe ni trader. Wewe unajidai ni trader. Wewe si unajidai ni trader. Unauza uza. Leo kako hapa. Ukauza. Ukasema kameshuka nina bahati. Labda ukaona kameshuka hapo ukauzia hapa. Kakafika kakapiga U-turn, ukapati tena. Ukapati. Yaani kako hapa uwezi ukakanunua tena, kalishakupita. Kwa hiyo wewe tulia na hela yako. Tulia na hela, acha ujuaji. We, yani hayo mambo ya ujuaji hayo achana nayo. Watu wanapigwa hela vibaya mno. Wewe ungepewa dola 100, Bitcoin za dola 100 mwaka 2010, wakwambia zitrade. Leo ungekuwa na dola milioni 400. Zingekuwa zimeshaliwa zote. Zote zingekuwa, au ungekuwa umepambana sana ungekuwa na dola 1000. Lakini aliyokuwa amezishika Bitcoin hajafanya chochote, leo ana dola milioni 400. Dola 100 tu. Kwa hiyo tulieni, kwa sababu safari ya hizi kitu iko hivi, yani haiko straight kama ambavyo watu wanavyotegemea. Kwa hiyo zikipanda zikashuka, wewe achana nazo. Tunajua kinachotokea. Hiyo inaitwa correction, wala hatuna nani. Sasa kuna watu cryptocurrency zikishuka hawanunui, wanakimbia. Zikipanda ndio wananunua. Sasa wewe umeinunua katika wakati inauzwa 33,000 au hapa, ikifika huku ikiwa ina bei kubwa, watu wengi wanakuja kununua. Alafu ikishuka ndio wanakimbia. Yani ikishuka wanakimbia. Kwa hiyo wakati wa halving, kabla ya halving watu watazikimbia, sisi tutazizoa. Na wakiwa wanazitaka kwa wingi tutawapatia. Okay, chana navyo. Sasa ngoja niachane sasa na hii hapa. Naomba sasa nije kwenye hii nondo hapa, hii nondo hapa. Naomba tusikilizane. Kuweni wavumilivu. Kuweni wavumilivu. Nikimaliza hapa nitawaambia zile hela ambazo umezipata baada ya halving, tuna plani gani? Kuna watu wanaweza wakawa mabilionea huku ndani. Sasa nawapa siri. Yaani siri mimi nawapa leo, mimi nimesema namwaga yote. Nikimaliza tuingie kazini. Sasa tumalize hii Freedom 12 kwa sababu Freedom 12 ndio msingi wa yote. Usipokuwepo na usipoijua Freedom 12, maana yake itafika muda ukifika utakuwa hauna hela mkononi, na ukiwa hauna hela mkononi hata kununua cryptocurrency utanunua, halving haitakusaidia na uwezi ukawa milionea. Halving iko hivi, crypto ile iko hivi. Wewe ndio huyu hapa. Wewe, mtu yoyote hapa, mtu yoyote ndio wewe. Ukiwa na level 4, ukiwa na level 4, maana yake level ya kwanza ni BUSD 5, level ya pili ni BUSD 10, level ya tatu ni BUSD 20, level ya nne ni BUSD 40. Jumla ni BUSD 75. Na X3 BUSD 5 kujumlisha BUSD 10, X4 hiyo BUSD kujumlisha BUSD 20, 20 kujumlisha BUSD 40. Kwa hiyo jumla ni BUSD 75. Okay? Ambapo hii hapa inakupa BUSD 150 ukijumlisha na BNB za dola 10, za dola 10 kwa ajili ya gas fee ndio inakuwa ni BUSD 160. Jumla itakuwa ni BUSD 160 au dola 160 ambayo ni sawasawa na shilingi T shilingi 400,000, 400,000. Uwezi 400,000, usiseme biashara imekushinda ukakimbia.
Unaweza ukaanza na level 3 ni T shilling 200,000. Ingawaje na shauri level 4, lakini level 3 ni 200,000. Watu wengi wanaweza wakafanya. Sasa hapa hizi 75 ni za X3 na hizi 75 ni za X4. Kwa ninachoonyesha hapa, sisi tunafanya X3 na X4, lakini ninachoonyesha hapa ni X3 kwa sababu X4 inasumbua katika kuchora. X3 ni rahisi. Kwa hiyo X4 iache hivyo hivyo. Umeona? Ingawaje tunaifanya X3 na X4, tena X4 iko vizuri. Kinachotakiwa kufanyika wewe ndugu unayenisikiliza siku ya leo, unataka kuwa tajiri, unataka freedom 12, unataka financial freedom, unataka yale niliyokufundisha jana uyapate, sio porojo. Fanya ninachokuambia leo hii. Tafuta huyu mtu mmoja. Huyu mtu mmoja atakachofanya, atakupa BUSD 5, 10, 20, 40. Jumla ni BUSD 100, BUSD 75. Tayari wallet yako ina kitu. Tafuta huyo hapa, na yeye atakupa vile vile 5, 10, 20, 70, 40. Kwa hiyo jumla atakuwa amekupa 75. Wallet yako jumla itakuwa ina BUSD 150. Kama wewe ulikuwa unatafuta hela ya kula, umetoa BUSD 75, umepokea BUSD 150. Si unatafuta hela ya kula? Mchezo umeishia hapo. Lakini kama unataka financial freedom, fanya ninachokwambia. Ukipokea malipo mawili, upgrade. Kwa upgrade una upgrade level ya 5, BUSD 80. Usione haya, usione aibu, usione nini, toa, wallet yako itabakia na BUSD 70. Usipotoa, mchezo umeishia hapo. Maana yake na watu wako hawapaswi kutoa. Wewe usipo upgrade na watu wako wasi upgrade. Kwa hiyo timu yako imekufa, tunakuweka pembeni. Katika project Become Millionaire, we don't play games. Wewe ukisha upgrade hapa, mchezo wako umeisha. Huyu watatu huyu, tafuta mtu watatu. Huyu watatu ataenda, hii hela ni recycle, itaenda kwa upline wako. Sasa kama hii ni upline, ngoja nimtumie, natolea mfano. Ngoja nimtafute nani huyu mtu hapa. Ngoja nimwangalie nani. Okay. Natolea mfano huyu, ngoja niangalie viongozi ambao wapo. Viongozi wakubwa ambao wapo. Okay, natolea mfano wa Darius. Huyu hapa ni Darius. Okay? Sasa huyu Darius upline wake ni Helen. Kwa hiyo Darius kwa kazi aliyoifanya, Helen amepokea kwanza malipo ya haya 160, 150 ya Darius, apokea na recycle. Yani some message imeganda kiongozi. Okay.
Kiongozi nzuri haionekani.
Okay, ngoja ni share tena. Sasa hivi inaonekana? Nashukuruni sana kwa kunikumbusha. Inaonekana sasa hivi?
Inaonekana vizuri.
Okay.
Hapo inaonekana.
Okay. Kwa hiyo maana yake huyu hapa ni Mr. Darius. Huyu jamaa anaitwa Darius. Huyu hapa anaitwa Stella. Huyu anaitwa Felix, huyu anaitwa Rebecca. Hawa ni watu watatu wa Darius. Kwa hiyo kila mmoja aende akasajili watu watatu. Sio kazi ngumu. Huyu mtu wa tatu, hii hela itaenda kwa upline wa Darius. Sasa upline wa Darius hautakiwi kulala, inatakiwa umsaidie Darius kwa sababu umepokea malipo.
Hii hapa hamna mfanyakazi wako. Hapa katika Forsage hakuna mtu anayekufanyia kazi. Unapokea malipo, fanya kazi. Unataka malipo, unataka financial freedom, fanya kazi. Siku 180. Na mtu yoyote asije akanitumia message, unawatisha watu wapya. Tena watu wapya nawaambia Forsage sio investment. Ukija ukafikiria ni investment, umepigwa. Ni kazi. Leta watu watatu, uza smart contract yako. That's simple. Sasa ngoja nikuonyeshe ukifanya kazi maana yake ni nini. Hapa Mr. Darius ushapokea, usidai tena malipo ya level ya 5. Cha kufanya huyu Stella, huyu Felix, huyu Rebecca, msaidie, saidia wewe pamoja na upline wako huko wapate hawa. Sasa hawa hapa wakishaingia wataingia na dola USD 75 nani USD level 4. Kwa hiyo BUSD 75 itaenda kwa huyu, BUSD 75 itaenda kwa huyu. Lipo la tatu litakuwa ni recycle, litaenda kwa Darius. Kwa hiyo Darius hapa na ile 170 imekuwa ni 145. Atamsajili huyu. Haya malipo mawili ya hawa yataenda kwa Felix, lipo la tatu litaenda kwa Darius. Kwa hiyo Darius atakuwa amevuta BUSD 220. Rebecca akipokea atapokea malipo mawili, lipo la tatu litaenda kwa upline kwa sababu ni recycle. Kwa hiyo upline atakuwa amepokea BUSD 150. Fanyeni kazi. Kinachotakiwa hapa, Stella amepokea, Felix kapokea na Rebecca kapokea. Wa upgrade. Ku upgrade sio swala la hiari. Kama mtu uko kwenye power line, kama mtu unatumia resources zetu, kama mtu tunakufundishia watu, upgrade. Kabla hujafanya chochote, upgrade. Waki-upgrade hawa, Mr. Darius atapokea lipo la level ya 5 mawili, 160, 160 itaingia kwenye wallet yake, atakuwa na BUSD 380. Kabla Mr. Darius hajajitingisha, upgrade. Mr. Darius upgrade level ya 6, utatoa 160, utabakia na BUSD 220. Baada ya hapo, hii 160 imeenda kwa upline wako, sitaiweka sasa hivi. Na huyu naye ata upgrade, aki-upgrade upline wake, kwa sababu aki-upgrade huyu inakuwa ni recycle. Upline atapokea BUSD 230 jumla. Nyie mkishafanya hili kazi hapo, hamna ku-upgrade tena, hamna kukaba mtu, hamna kuchangiana hela hapa. Hapa hamna kuchangiana, tusogee, tukimbie. Unakimbilia wapi? Tukimbie kwenye kupokea. Kuna watu hapa mmewaleta, kuna watu hapa mmewaleta. Hawa watu mkishawaingiza kwenye group, namba yake, namba zao za simu, majina yao, ID zao na mahali wanapotokea yaandikwe, na kuwepo kuna document kwamba wameingia watu 9 hawa hapa. Hawa watu 9 tunaanza kushikamana. Kazi yetu sio tena Darius, sio kwenda kutafuta watu wengine. Wewe pamoja na hawa watu saidiane, hawa watu wapate watu wao. Tukiwashambulia hawa watu mwanzoni mwanzoni wataleta. Kwa hiyo wataleta kwenye Zoom, wataleta kwenye mikutano. Tukisafiri tutawakuta kule. Maana yake wataleta hawa. Wataleta hawa watu. Sasa hawa hapa wakiingia, hawa hapa watakuwa wamepokea malipo. Hawa wamepokea malipo. Kwa hiyo wakipokea malipo wana upgrade. Kwa hiyo nao wata upgrade level ya 5. Kwa hiyo Stella atapokea malipo mawili, lipo la tatu linaenda kwa Darius, amfikisha BUSD 300. Felix atapokea malipo mawili ya level ya 5, lipo la tatu litaenda kwa Darius. Stella, Rebecca akapokea malipo mawili, lipo la tatu linaenda kwa upline BUSD 310. Sasa Stella, Felix wamepokea malipo ya level ya 5 mawili mawili, inabidi waende level ya 6 kama Darius alivyoenda. Darius asingeenda level ya 6, apaswi na yeye kuwaambia watu wake waende level ya 6. Inabidi upline ndo atangulie. Upline tangulia wewe ili wenzako wakufate. Hiyo ndio project Become Millionaire. Baada ya hapo wata upgrade level ya 6. Darius atavuta 160, Kwa sababu na yeye alisha upgrade 160 ya pili, jumla ni BUSD 320, atakuwa na BUSD 700. Na huyu naye akiupgrade itaenda kwa juu. Darius, kabla hujajikuna, upgrade. Upgrade level ya 7, BUSD 320, utabakiza hapa BUSD 380. Wala usiwe na shida, zitarudi. Kwa hiyo na huyu naye akiupgrade itaenda kwa upline 700, 470. Hapa hakuna tena mambo tuchangiane, tufanyeje, sijui nini. Hapa ni kwenda kwenye kazi. Kuna watu hapa hawajaleta watu, kuna watu wameingia wiki hii, tunafanyaje? Wako wapi? Tunapiga mkutano wapi? Kwa kundi zima hili lote, kundi zima inabidi tuhakikishe hela inaingia kwenye community, na ambaye alete hela kwenye community, yule aliyeingia na yeye alete hela kwenye community, sio aingie kulala. Akiingia kulala kwenye Achievers, hatutaki watu wanaokuja kulala, bora wasiingie. Hii hawa watu walete hela kwenye community, hawa tuwasaidie, tuwafanyie mikutano, tuzunguke, tuwafanyie Zoom field huko. Ina maana hili kundi litaingia. Likiingia huyu, hawa hapa wakipokea hela, maana yake hawa watapokea level ya 4, wata upgrade level ya 5. Hawa watapokea malipo ya level ya 5, wata upgrade level ya 6. Waki upgrade level ya 6, Stella anapokea malipo mawili, lipo la tatu linaenda kwa Darius. Hapa Darius kavuta BUSD 80. I mean BUSD 160 kavuta. Hapa huyu akiingia, hawa wanapokea level ya 4, ya level ya 4 wana upgrade level ya 5. Hawa wanapokea level ya 5 wana upgrade level ya 6. Felix atapokea malipo mawili, la tatu linaenda kwa Darius. Darius sasa hivi ana 700. Haya, hawa hapa wameingia katika hii power line. Rebecca atapokea malipo mawili ya level ya 6, la tatu litaenda kwa Darius, lakini lita recycle, litaenda kwa upline wake. Kwa upline wake ana BUSD 640, Darius ana 700. Sasa kinachofanyika hapa, Darius kazi yake sio kwenda kurandaranda, ni Stella umevuta upgrade, Felix umevuta upgrade. Stella aki-upgrade, Darius ana 320, Felix ana 320, jumla 640, ana 1370. Huo ni mwezi wa kwanza umeisha, na huyu naye aki-upgrade, upline ana BUSD 950. Mr. Darius ana 1340 mwezi wa kwanza, take off season imeisha. Maana yake ni kwamba hiyo ni X3, X4 ukijumlisha kuna BUSD karibia 4000 au 5000 zipo hapo, lakini hapa naonyesha za X3. Sasa kumbukeni, Mr. Darius na yeye ana upgrade. Aki-upgrade hela yake inaenda wapi? Nilikuwa sijaiweka hapa. Hapa katika hela ya upline nimeweka recycles. Kwa hiyo ukichukua 960, ukijumlisha hii 160, ukijumlisha 80 ya level ya 5, 160 ya level ya 6, 320 ya level ya 7, upline atakuwa amepokea jumla ya BUSD 1670. Baada ya hapo Mr. Darius ya upgrade level ya 8 atakatwa, itabakia 700. Hii 800, hii 640 itaenda kwa upline hapa. Itaenda kwa upline. Siiweki katika hesabu sasa hivi. Baada ya hapo Mr. Darius na hawa wote hawapasi kumwomba mtu yoyote kwa upgrade. Kinachofanyika hapa ni kuwafata hawa watu walioingia. Tuna rekodi zao, tunajua wako wapi. Kama wanakutana sehemu fulani, wanafundishwa watu wao, kila mmoja akamilishe watu watatu. Hamna mtu kukaa kwenye Achievers International katika project Become Millionaire, ufanyi kazi, ulete watu watatu. Watu watatu ndio kazi yako, mchezo umeisha. Watu watatu huwezi ukashindwa. Kwa hiyo hawa watu, hiki ndicho sisi tuwakabe hawa watu. Hamna mtu kuja kulala. Mkiwaacha wakazoea, ndipo wanapokuwa wanalala. Ina maana timu kubwa itaingia chini. Hii timu ikiingia hapa, hawa wanapokea malipo, wana upgrade, hawa wanapokea malipo, wana upgrade. Hawa hapa watakuwa wamepokea malipo ya level ya 6, wana upgrade level ya 7. Hawa wawili waki upgrade level ya 7, Stella anapokea malipo mawili, la tatu la Darius. Darius atakuwa amepokea 320, atakuwa na 1000. Haya, hapa wakiingia hapa, Felix atakuwa amepokea malipo mawili, la tatu limeenda kwa Darius.
Na hapa akiingia Rebecca atakuwa amepokea malipo mawili, la tatu linaenda kwa upline. Kwa hiyo upline atakuwa na 1990, Darius atakuwa na 1340. Sasa Stella kapokea, Felix kapokea, Rebecca kapokea, wa upgrade level ya 8. Kwa hiyo aki upgrade level ya 8, Darius atapokea 640 na za watu wawili, jumla 1280. Darius atakuwa na 2620. Hiyo ni season ya pili hiyo. Hapo ni season ya pili. Darius anapaswa kuchelewa chelewa? Hapana. Hapaswi kuchelewa chelewa. Inabidi aende level ya 9. Ni BUSD 1250. Usione choyo ku upgrade. Ukiacha ku upgrade na wenzako wasi upgrade, na mkiacha manake timu nzima mmeiua. Hii timu inabidi ifike level 12. Inabidi wewe utangulia bila kuangalia nyuma. Nenda leo hiyo, nenda, utabakiza BUSD 1380. Hiyo ndo salio lako. Hilo ndio salio lako wewe. Baada ya hapo nini kinachofanyika? Huyu na yeye alivyo upgrade level hii ikafika kwa upline. Upline na yeye upgrade. Asipo upgrade manake Darius anamruka. Hamna tena mambo ya kutafutana. Sasa kinachofanyika hapa ni kuwasaidia hawa watu, walete hawa watu ili kundi kubwa likiingia, manake community yetu imepata hela. Hizi BUSD msiziuze, hizi BUSD msiwapatie watu wanaoingia. Ukampa BUSD akakupa hela, wewe unajitengenezea umaskini. Hizo hela utazitafuna na BUSD hautakuwepo nazo. Na ukitafuna BUSD 1000 unakuwa umetafuna dola 300,000 na kitu, zaidi ya milioni 700. Si niliwaonyesha jana? Yaani wewe ukitafuna BUSD 1000 unakuwa umetafuna karibia milioni 700. Kwa hiyo usiuze BUSD zako wakati wa kumsajili mtu. Mwambie leta hela yako, nenda kwa dealer George, atakutafutia cryptocurrency, atakutumia, akishakutumia wewe chukua, ongeza cryptocurrency zije nyingi. Yaani hizi kwa mfano Darius angekuwa anazichukua na wauzia watu, hapa kungekuwa kuna sifuri. Hapa kuna sifuri. Kesho tukimwambia akanunue, alishazifanyia vitu vingine. Hawa watu wakiingia, maana yake ni kwamba hawa watu tayari wameishapokea malipo ya level ya 7, wana upgrade level ya 8. Ina maana wakiingia hapo walivyoingia wamepokea malipo ya level ya 4, waka upgrade level ya 5. Hawa wamepokea malipo ya level ya 5, waka upgrade level ya 6. Hawa wamepokea malipo ya level ya 6, waka upgrade level ya 7. Hawa wamepokea malipo ya level ya 7, wana upgrade level ya 8. Stella atapokea malipo mawili, Darius atapokea lipo moja recycle, atakuwa amefikisha BUSD 2020. Hapa Felix atapokea malipo mawili, Darius atapokea 640 moja, atakuwa na BUSD 2600. Hapa Rebecca atapokea malipo mawili, la tatu litaenda kwa upline, atapokea 640, atakuwa na 3270. Sasa Stella kapokea, Felix kapokea malipo ya level ya 8 na Rebecca kapokea malipo ya level ya 8, waende level ya 9. Sio mjadala. Sio mjadala. Tena huyu mtu akila hela za kuupgrade katika Project Become Millionaire, bora mumtoe. Yaani kafanya kosa la jinai kwa sababu huyu mtu anahujumu timu. Yaani unahujumu timu. Usile hela ya kuupgrade, kula salio. Salio hapa Stella, mzigo upo, nenda. Nenda level ya 9, BUSD 1250. Felix nenda level ya 9, 1250. Jumla ni BUSD 2500. Mr. Darius atakuwa amefikisha BUSD 5160. Hapa Mr. Darius akikimbia kwenda kununua kagari, mtasikia kitakachotokea. Hatuna mchezo. Tumeshakubaliana ni level 12. Ambaye hataki level 12 aseme, tumuondoe katika jamii yetu. Hapa hamna kununua gari, gari utanunua huko baada ya halving. Hapa ni kwenda level ya 10. Toa 2000 na hapa hii recycle itaenda kwa upline, huyu hapa ata upgrade na yeye BSD huko ana 5700 upline.
Hapa Mr. Darius nenda level ya 10. Level ya 10 ukiupgrade ni BUSD 2500. Itaondoka, utabakia na BUSD 2600. Kula hapa. Hii wewe kula hapa. Hii iliyobakia hii kula. Usile hela ya kuupgrade. Ukisha upgrade usimkabe mtu yoyote hapa ku upgrade. Twende tukakabe watu wapya. Watu wapya. Power line haina mwisho. Kila power line ikiingia hela inaingia kwenye timu. Maana yake hii power line inapaswa kuendelea. Sasa hawa hapa wakiingia hawa wanapokea. Wakipokea wana upgrade level ya 5. Wanapokea, hawa wana upgrade level ya 6, wanapokea level ya 6, wana upgrade level ya 7. Hawa wanapokea level ya 7, wana upgrade level ya 8. Hawa wanapokea level ya 8, wana upgrade level ya 9. Aki upgrade level ya 9, maana yake Stella anapokea malipo mawili ya level ya 9, Darius anapokea lipo moja, atakuwa na 3910. Felix atapokea malipo mawili ya level ya 9, Darius atapokea lipo moja, atakuwa na BSD 5160. Rebecca atapokea malipo mawili ya level ya 9, moja litaenda kwa upline 7,020. Baada ya hapo Stella, Felix wamepokea wa upgrade na wenyewe level ya 10. Kwa hiyo Stella ata upgrade 2500, Felix ata upgrade 2500, Darius atakuwa amepokea BSD 5000. Kwa hiyo atakuwa na BSD 10,000 hapa na 160. Darius hamna kuchelewa, nenda level ya 11. Usije ukasema hii kitu hapa ishafika milioni 20 nikachukue shamba. Sasa tutakutafuta. Nenda level ya 11. Hapa apply na yeye atapokea tena 2500 na B hapo huko amepokea. Mr. Darius akienda level ya 11 hii hapa ni BSD 5000, atabakia na BSD 5160. Baada ya hapo hakuna mtu yoyote kumkaba. Hii hela itaenda kwa upline. Hamna kukaba mtu yoyote hapa, inabidi watu waingie. Watu wakishaingia hawa hapa watapokea, hawa wakipokea wana upgrade, hawa wanapokea, hawa wakiupgrade wanapokea, hawa wanapokea, wanapokea, watakuwa wamepokea malipo ya level ya 9, wana upgrade level ya 10. Kwa hiyo huyu ata upgrade level ya 10, atapokea malipo mawili ya level ya 10, ilipo moja itaenda kwa Mr. Darius. Kwa Mr. Darius atapokea BSD 2500, atakuwa na BSD 7660. Felix atapokea malipo mawili 5000, 2500 itaenda kwa Darius, atakuwa na BSD 10,160. Rebecca atapokea malipo mawili, lipo la tatu litaenda kwa upline kwa sababu ni recycle, atakuwa na 12,020. Baada ya hapo Stella, Rebecca na Felix wamepokea malipo ya level ya 10, waende level ya 11. Kwa hiyo huyu atatoa 5000, Darius atapokea 5000, Darius atapokea 5000 mbili, jumla atakuwa amepokea 10,000, atakuwa na BSD zake 20,160. Darius ukikimbia na hii milioni 50 ukasema sitaki tena ukasema sitaki tena, tunakuja Mbeya tunakusaka, nenda level ya 12. Hapa ni miezi miwili, na huyu hapa ataenda level ya 11. Hapa upline atakuwa na hizo hela. Sasa hapa ni miezi miwili imepita, season ya pili imeisha, season ya pili imeisha. Season ya pili ikiisha, kumbuka Darius ali upgrade level ya 6 640, level ya 7, level ya 8 640, ya 9 1250, ya 10 2500 na level ya 11. Zote zimeenda kwa huyu upline. Kwa hiyo upline hapa ni 17,020, tumjumlishie 640, 1250 ambazo alikuwa ana upgrade Darius, 2500, 5000, atakuwa na BUSD 26,410. Sasa hapa Darius hamna kujiuliza, nenda level ya 12. Ukiupgrade level ya 12 ni BUSD 9,900 zitatoka hapa, utabakia na BUSD 10,260. Ukitaka kula we kula hii, lakini hii ya kuupgrade inabidi uende. Baada ya hapo tunawafata huku chini watu waingie. Hapa ndo tunaongeza spidi, watu wengi waingie huko, hela zije. Hela kama haziji juu watu hawata upgrade, zije zipande, hawa wapokee wapande, hawa wapokee wapande, hawa wapokee wa upgrade, wapokee wa upgrade, wapokee wa upgrade. Hapa ndo hawa jamaa watakuwa wamepokea malipo ya level ya 10, wata upgrade level ya 11. Kwa hiyo Stella atapokea malipo mawili ya level ya 11, Darius atapokea lipo moja. Kwa Darius atakuwa amepokea BUSD 5,000. Felix atapokea malipo mawili ya level 11. Darius atapokea moja recycle, atakuwa ana BUSD 20,000. Rebecca atapokea malipo mawili, lipo limoja ni recycle. Kwa hiyo BUSD 5,000 itaenda kwa huyu upline. Upline kule atakuwa na BUSD 41,310. Baada ya hapo, Stella umepokea malipo ya level ya 11, Felix umepokea malipo ya level ya 11, Rebecca umepokea malipo ya level upgrading. Kwa Stella atatoa 9,900 level ya 12, Felix level ya 12, Darius atakuwa amepokea BUSD 19,800. Kwa hiyo jumla atakuwa na BUSD 40,060. Na huyu akiwa na upgrade huyu wa tatu huyu Rebecca inaenda kama recycle. Kwa hiyo upline wake atakuwa amepokea BUSD 9,900, atakuwa amepokea BUSD 51,210. Sasa BUSD 51,210. Sasa kinachotakiwa hapa inabidi hawa wapokee malipo. Tunaenda huko chini kufanya kazi. Hela zinapanda zinapanda. Hawa hapa atakuwa wamepokea malipo ya level 11, wana upgrade level ya 12. Kwa Stella atapokea malipo mawili ya level 12, la tatu ni recycle. Kwa Darius atapokea BUSD 9,900, atakuwa na BUSD 49,960. Felix atapokea malipo mawili ya level ya 12, lipo la tatu ni la Darius, atakuwa na BUSD 59,860. Rebecca atapokea malipo mawili, lipo la tatu litaenda kwa upline recycle 61,110. Kwa hiyo hapa itakuwa ni wiki 9, season ya tatu, yani wiki ya pili ya season ya tatu. Kwa hiyo season ya zitakuwa zimebakia season 3 na nusu, itakuwa imebakia season ya tatu yote kuisha, season ya 4, season ya 5, season ya 6. Kwa tutakuwa tuna muda karibia miezi mitatu, miezi mitatu na nusu ya kazi. Project Become Millionaire haijaisha, ulishafika level ya 12, una BUSD 59,860 ya X3. Ukiweka ya X4 una BUSD 139,475. Kama ulikuwa umeshakula BUSD zako usiogope. Hizi zinapokea tena, anza upya. We anza upya kupokea malipo matatu matatu. Haya hapa, we anza upya. We anza upya, usiogope kuanza upya. Project Become Millionaire maana yake ni kuanza upya kwa nguvu kubwa, kuanza upya kwa nguvu mpya, kwa kasi mpya, kwa hali mpya, tukijua sisi tena sio masuala ya Dubai, ni masuala ya halving. Halving, baada ya halving sio tu kuja Dubai kuletwa, utahamia Dubai mwenyewe. Ukitaka kuhamia Marekani nenda. Aka kuna ka BUSD 59,000 hapa, wiki 9 hapo. Hizo wiki zilizobakia utachukua hizi hela, utazunguka, utafanya mikutano mikubwa, utaongeza, utafungua power line nyingine uongeze. Sasa baada ya hapo tuseme ukiweka hizi, tuseme una BUSD 100,000. Turudi sasa kwenye hesabu zetu. Ngoja niangalie saa. Ehe, saa na kama dakika 10. Haya, turudi kwenye hesabu zetu za jana. Lipo la X3 tu, hiyo ni X3, una BUSD 60,000 hapa. BUSD 60,000. BUSD 60,000. Kule unaweza kuwa na BUSD 70,000 au 80,000. Tuseme ukisema hivi, mimi nachukua BUSD 100,000. 100,000. Mimi sitaki, wewe unasema wewe sio wa mchezo mchezo. Ukazitia, ukaziweka kwenye cryptocurrency. Kwa sababu kila cryptocurrency ninayogusa ilipanda. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba kuna ambazo sio, yani usije ukasema kwamba kuna hasara, kuna ambazo zitakuwa zimekupa faida kidogo na kuna ambazo zitakuwa zimekupa faida kubwa. Yaani kuna cryptocurrency zitakuwa zimekupa faida kidogo na kuna ambazo zitakuwa zimekupa faida kubwa. Hicho ndicho kitu tunachoongea. Sasa ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Ngoja nirudishe ile kwanza, ile hesabu ya jana, ile hesabu ya jana, ile notes iko wapi? Ile freedom having hapa. Turudishe ka hesabu ka jana hapa. Ungeweka Bitcoin dola BUSD 10,000 hapa, zingepanda kwa 69%.
Ungeweka BUSD 10,000 hapa, zingepanda kwa 400%. Hela yako, investment yako imepanda kwa 488%. Kwenye BNB 1,400. Sasa hapo haina mzuka sana. Hapa ndo kuna mzuka hapa. Hapa ungetia 10,000 10,000 hapa. 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000. Ungekuwa na dola milioni 14. Dola, yani Disemba imefika hapa. Disemba una dola milioni 14, mchezo umeisha. Lakini huko ndani nimewaambia safari sio kama safari, kuna kupanda na kushuka. Umeona hapa ilikuwa umeweka BUSD 1,000, mwezi wa pili zimefika BUSD 2,000, mwezi wa tatu zishafika BUSD 20,000. Yaani mwezi wa tatu dola yako 1,000 ishafika BUSD 20,000. Dola yako BUSD yako 10,000 imeshafika BUSD 200,000. Miezi miwili. Hiki hapa ndicho kilichotokea. Lakini mwezi wa nne ikashuka kidogo, ikatoka BUSD 20,000 ikashuka kidogo. Mwezi wa tano ikashuka tena. Mwezi wa sita ikashuka 8,000. Mwezi wa saba ikashuka. Alafu hapa kuna watu ambao watakimbia kuuza kwa hasara. Lakini mwezi wa nane ikashtua 17,000, 17,000, 69,000. Kama ulishauza huku, yani uliogopa ukasema mimi nauza, ilikuwa 20,000 leo 17,000 ukauza. Mwezi wa 10 ilikuwa ni dola 69,000. Mwezi wa 11 ilikuwa ni dola 66,000. Mwezi wa 12 tarehe 1 ilikuwa ni dola 430,000. Disemba 29 ilikuwa 326,000. Zimepungua. Umeona? Kwa hiyo wewe ukisema uuzeuze bila utaratibu ni juu yako. Maamuzi, yani hapa sasa tukushauri, utaamua mwenyewe. Sasa naomba niwaache na hii nondo moja. Hapo tutakuwa tumepata utajiri. Lakini huo sio utajiri. Huo sio utajiri. Nawaambieni ukweli, huo sio utajiri. Hiyo dola milioni 1 sio utajiri. Nawaambieni ukweli, huo utajiri wa ardhi sio utajiri. Utajiri upo pale wewe ukiwa umeshakuwa una nyumba yako kali, una gari lako, watoto wanasoma vizuri, alafu tunakuja kukuletea taarifa kwamba ndugu yangu, kuna hizi DeFi, kuna hizi NFT, nunua. Kwa sababu gani? Ngoja niwawekee, ngoja niangalie dakika ngapi zimebakia, dakika 6, naweza nikawahi. Ngoja nitafute nondo zangu. Hizi nondo nitakuja niziweke vizuri. Kazi zimekuwa nyingi hapa. Ngoja nitafute ile, ngoja nitafute hapa faster faster. Ngoja nitafute faster faster hii nondo hapa. Msiondoke. Kuna nondo niko naitafuta hapa. Kuna nondo hapa nataka niwaonyesheni ili mkiondoka hapa.
Somebody wealthy, their family at one point was not.
Okay. Hapa ngoja nitafute faster faster tu. Okay, nimeshaipata lakini okay.
Nimeshaipata. Sasa ngoja niishare hapa. Hapa. Yeah. Share. Share. Okay. Hapa nilikuwa niko naangalia hapa. Hivi vitu nilikuwa niko na visoma hapa. Hapa nilikuwa niko na visoma hivi. Tunavyokuwa, yani sasa hivi ulimwengu wa cryptocurrency. Yani dunia sasa hivi.
Haipo.
Nimeitoa kwanza. Sasa hivi dunia ilivyo, naombeni mnisikilize kwa makini hii kitu. Dunia ilivyo sasa hivi inahamia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Ndio maana huku kuna watu walikuwa wanafanya kazi katika makampuni mengine. Labda ulikuwa unafanya labda Forever Living. Okay? Sasa hivi unafanya katika smart contract ambayo haina mmiliki, alafu unalipwa cryptocurrency. Kwa hiyo maana yake hata katika kazi zinazofanyika watu wanahamia katika crypto, katika ulimwengu. Katika database zilikuwa zinatunzwa katika vitu, katika mifumo mingine. Sasa hivi watu wanatunza database zao katika blockchain. Okay? Katika ulimwengu wa fedha, ulimwengu wa kifedha, watu walikuwa wanatumia dola, walikuwa wanatumia mabenki. Sasa hivi watu wanatumia Bitcoin, wanatumia Ethereum, wanatumia BUSD na wanatumia blockchain. Okay, mnaona hicho? Ehe, sasa katika kuna vitu viwili ondoka navyo leo. Hizi Bitcoin, Ethereum, sijui BUSD zenyewe una control mwenyewe katika wallet yako wewe. Evans alitufundisha juzi, ametufundisha juzi akasema unafungua wallet, kila kitu amekufundisha, una control mwenyewe ile wallet yako. Sasa, ile wallet yako ile hela si unazicontrol. Ukiamua kutuma unaweza ukatuma kokote unapotaka. Ukituma kokote benki haihusiki. Benki haipo. Maana yake ni kwamba wewe umetuma hela ndio, lakini hii hela uliotuma haijatumia mfumo wa kibenki. Hii hela imetumia mfumo wa blockchain. Okay? Hii hela imetumia mfumo wa blockchain. Okay? Hapa zamani mlikuwa mnatumiana hela kwa kutumia benki. Lakini sasa hivi hapa mmetumia mfumo wa blockchain. Kwa hiyo maana yake umeona hapa jana niliwaambia kwamba who wants to be a banker? Kwa hiyo zile computer nodes ndio zinazokuwa mabenka. Aha. Kwa hiyo sasa kama tunaweza tukatuma hela, sasa hizi hela tunazibadilishia wapi? Je, tunampelekea George hela afu atupe? Wakaweka exchange. Ma exchange yapo, kuna ma Binance, kuna manini yote kule wanaweza wakabadilisha zile hela exchange. Sawa. Sasa zile exchange zipo ambazo ni custodian zinawamiliki na kuna ambazo ni decentralized exchange. Ndio maana pale kwenye nani yako, kwenye Trust Wallet yako kuna DApp, kuna DEX, decentralized exchange, kwamba exchange unaweza ukaikuta kwenye wallet yako, na ile wallet yako ni Web3. Niliwafundisha Web3. Web3 si niliwafundisha, hamna control. Kwa hiyo hizi control zilizokuwepo, utawala wake sasa hivi uko katika wakati mgumu. Kwa hiyo maana yake huduma zinazotolewa na hawa watu zinatolewa kwenye blockchain. Kwa hiyo unaweza ukapata huduma ya kutuma pesa, huduma ya kupokea pesa, huduma ya kubadilisha pesa. Uhitaji kwenda kwenye bureau de change kubadilisha dola yako kuwa pound, kubadilisha pound kuwa tishi. Unaweza ukabadilisha umo umo. Unaweza ukabadilisha mwenyewe umo umo katika exchange. Umo umo katika exchange unaweza ukawakopesha watu pesa na wakakulipa kwa riba. Na umo umo kwenye exchange unaweza ukaomba mkopo, ukaurudisha na riba.
Huo mkopo ukienda kukopa, hawa waondoe kwenye picha, hawapo. Kwa hiyo hawa hawapo, mkopo unatolewa huku. Kwa hiyo watu wanasema kwamba nikienda huku benki sikopeshwi, nikija huku nakopeshwa. Vigezo ni vipi? Ni hivi hapa. Nahitaji passport? Hapana. Nahitaji barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa? Hapana. Nahitaji sijui vitu gani, kitambulisho? Hapana. Nahitaji wallet. Huku unalipa shilingi ngapi? Ukikopa unalipa 20%, huku unakopa unalipa 2% au 3. Nachukua huku. Hapa nikikopesha, nikiweka hela huku benki nakatwa, huku nikiweka napata na interest kubwa, nalipwa mpaka 19%. Kwa nini nikipeleka huku dola shilingi milioni 1 na nikirudi naikuta milioni 1 ile ile au imekatwa, lakini huku nikiweka milioni 1 nitakuta milioni 1 labda na 200,000, nitaweka huku. Nikitaka kutuma huku, nikitaka kutoa hela zangu huyu nimtumie huyu, wanakuuliza za nini? Huyu mtu ni nani? Kitambulisho chake ni nini? Mna biashara gani? Unamtumia biashara gani? Nataka ninunulie gari Dubai, leta proforma invoice, leta kampuni ambayo inatumia gari, vitu gani? Kwa hiyo huyu hapa akitaka kutuma anatuma kwa urahisi. Unataka kuchomoa bilioni zako, ambia unazipeleka wapi? Unahujumu uchumi. Huku unaweza weka hata bilioni ngapi? Kwa hiyo sasa hii nondo ondokeni nayo, isipokuingia hii hamna msaada. Huku katika hizi taasisi za kibenki duniani kuna trilioni 400 zipo huku, yani ziko huko, ndio watu wanakopa, wanazungushiana zungushiana. Katika miaka michache ijayo, katika decade inayokuja, watu watakuwa wanatoa hela huku, watu watakuwa wanatoa hela huku, wanatoa hela huku huku huku, wanaenda huku, wanaenda, yani wanatoa hela huku, anaenda ananunua cryptocurrency afu anaziweka huku, anazibadilishia huku. Kwa hiyo wanasema 10% inaweza ikahamia. Hawa ni maanalisti ambao sio wa mchezo mchezo. 10% ya hii hela, 10% ya 400 trillion ambayo ni sawasawa na trilioni 40, trilioni 40. Sasa trilioni 40 mzigo ukiingia kwenye cryptocurrency. Ngoja niende haraka haraka, kamda kameisha, lakini ngoja niende hapa kwenye nani kale ka coin market cap, kale ka coin market cap, ka coin market cap pale kwenye ka coin market cap, ili sasa muelewe coin market cap, coin market cap. Angalieni kinachotokea hapa. Funguka bwana. Okay, kwenye coin market cap hapa leo, yani kuna trilioni 1.8, trilioni 1 bilioni 832 laki milioni 203 laki 9 elfu 43 mia tisa na mia tatu na kumi ndio hela iliyopo. Sasa dola trilioni 40 ikiingia humu, dola trilioni 40 ikiingia huku, kinachoenda kutokea huku, unaiona hii market cap ya Bitcoin hapa ni bilioni 763. Ukigawia idadi ya Bitcoin zilizopo, hela iliyopo katika Bitcoin, ukigawia idadi ndio unapata bei. Kwa hiyo hii capital ikiongezeka, kukawa kuna trilioni 1 hapa, ukagawia idadi ya Bitcoin ndio unapata karibia dola 69,000. Sasa mzigo ukiongezeka huku ukafika huko matrilioni matrilioni, maana yake wale watu wote waliokuwa wamehold cryptocurrency wale wataona ongezeko kubwa la hela zao katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Umeona hizo ni trilioni ngapi? Sasa inakadiriwa hiyo ni DeFi. Sasa NFT maana yake, oh, zimepita dakika 6, naombeni dakika 2. NFT maana yake Si umeshai kuona wewe una kiwanja, unaenda Wizara ya Ardhi, Wizara ya Ardhi, unawaambia naombeni hati ili mimi ndio nitambulike kwamba nina kiwanja. Wizara ya Ardhi, kwamba mimi nina kiwanja. Wanakupa hati miliki. Kiwanja kikiuzwa, anayepokea hela ni wewe. Ukiwa na nyumba, maana yake ni kwamba unaomba hati ya nyumba, umiliki. Diamond akitunga wimbo wake anakuwa anamiliki ule wimbo, anayo ile master record, ile ndio ya kwake. Ukikopi wimbo wanakwambia leteni master zenu, wanaangalia hati miliki. Sasa blockchain technology imeleta utaratibu sasa hivi wa kutoa hati miliki ambayo hakuna mtu anaweza akaifoji. Hati watu wanazifoji. Sasa hati miliki yako inakuwa imetunzwa katika blockchain, hakuna mtu wa kuifuta wa kuiondoa. Kwa hiyo kitu chochote unachokiona dunia hii kitakuwa na hati miliki. Sasa ile hati miliki unaweza ukaiuza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lile jengo refu kuliko yote duniani Dubai, ile Burj Khalifa, watu wa Dubai wanaweza wakatengeneza token ambazo zinaitwa Burj Khalifa, na zile tokeni zikauzwa, wewe ukawa unamiliki Burj Khalifa, una umiliki wa Burj Khalifa kwa kutumia token ulizozinunua. Kwa serikali ya Dubai ikapokea hela na wewe ukawa umepokea kale ka token. Kwa hiyo kale ka token unaweza ukakauza. Ukiwa na ile token, wewe ndio unakuwa una umiliki wa lile jengo. Kwa hiyo vitu vyovyote unavyoviona sasa hivi vinaenda kuwa digitized. Sasa maana yake ukitaka mlima Kilimanjaro, umeona sasa hivi mama yetu anafanya Royal Tour, akitengeneza NFT za mlima Kilimanjaro, za mbuga na nini, zikatolewa, watu wa kwenye blockchain wakaona kuna Kilimanjaro ndio nini, wanaingia, wanavuta, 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 kule mzigo unaingia. Sasa NFT umiliki, wanasema hivi katika miaka 10 ijayo zitaingia trilioni 138, trilioni 138 kule. Sasa kwa nini msitembee vifua mbele? Kila mtu ajipige kifua aseme mimi ni tajiri. Kila mtu ajipige kifua aseme mimi ni tajiri. Huu mzigo ukikupita huu, yani Project Become Millionaire ikikupita, hayo yote niliyoongea nayo yasahau. Sahau. Freedom 12 ukiharibu, ikifika utakuwa hauna hela. Kwa hiyo Project Become Millionaire, fika level ya 12, chukua malipo ya level ya 12, peleka, nunua cryptocurrency, utaona utajiri mkubwa. Lakini katika miaka inayokuja utakuwa umetengeneza utajiri mkubwa kwa ajili ya familia yako na kusaidia. Sasa ndugu zangu, nimeongea haya yote, nimeunganisha yote. Kwa hiyo baada ya halving, usije ukasema kamilioni moja akatanitosha. Katakusaidia wewe kuingia katika mfumo. Hayo yote tutaendelea kuwasaidia, tutaendelea kuwaongoza. Community yetu hatuiachi. Community yetu tutaendelea nayo kuwepo nayo, hata katika kwenda kusema tukafanye charity, tukasaidie taifa letu, tuna hela tutafanya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tarehe 30 siku ya Jumamosi tunaenda kuzindua Project Become Millionaire kwenye Zoom. Tutakuwa na mapumziko ya Idi na tutawapa muongozo. Kila kitu umeshaandaliwa, upo katika final two stage, wa viongozi wako wanapitia pitia kila kitu kuweka sawa. Tutawapa muongozo. Haunifanyii mimi, haumfanyii Darius, haumfanyii Eva, haumfanyii Moleka, unafanyia wallet yako, unajifanyia wewe. Kwa kila mtu aliyoko hapa aondoke akapambane, aondoke akapambane. Vitu nilivyokuambia leo, nilivyokuambia jana, jipige kifua, sema mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Sasa ndugu zangu, mimi nimemaliza, mimi nimemaliza.
Yaani hapa mimi naomba tukutane kwenye uzinduzi. Tukutane kwenye uzinduzi. Tukishakutana kwenye uzinduzi, tukutane field. Naona watu wanaandika pale, mimi ni tajiri. Ondoka, kamshukuru Mwenyezi Mungu. Kamshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba niwatakie usiku mwema. Hii video mtaiona mtaipata kwenye YouTube kama ya jana, kazitumieni. Bye bye.